Sisi vijana wa mjini siku hizi tunasema ukipata bahati usichezee, maana kuteseka sio sifa. Karibu ndani ya Data Sports. Huenda tukihitaja klabu ya Simba kwa sasa hivi ndo klabu ambayo ina mvuto sana. Ukiweka kuwekwa kwenye klabu bora barani Afrika, unamweka unaenda kulia kule unakutana na Shomari Kapombe kawekwa kwenye moja ya wachezaji ambao wanagombaniwa kuwa mchezaji bora barani Afrika. Bwana, kazi kweli kweli. Ukiweka na matokeo ambayo ameyapata mitaa Twiga na Jangwani ndo kabisa Simba inazidi kuongeza ile ladha. Yani
Lakini hakuna jipya chini ya jua.
sawa. Yaani mimi namaanisha yale matokeo ya Yanga yaliongeza krimu pale kwenye ile ladha ya Simba ile.
Yanga imewahi kuorodheshwa kwenye klabu ya Tanzania kuwania tuzo ya klabu bora.
Sasa si wakati ule Kampista?
Kwa hiyo hakuna jipya.
Ya, yani ni nyakati
Usiwafanye Yanga wakawa wanyonge.
zile ni nyakati zao. Yaani waache watambe kivyao. Sasa hivi ni nyakati za kwanza.
Kwa hiyo sasa kichaka cha Simba kimepatikana.
Umeona zile posti wanazoziposti Simba?
We.
Wameposti kikosi cha Simba wakasema hii ndio timu ambayo unakuja kuiangalia kwa kiingilio, sio bure.
Kiingilio ya kweli.
Timu inayoingia kwenye orodha ya vilabu bora barani.
Hiyo wanahoja.
Wanaoja swala la kuingia bure.
Wasikilize. Simba wanahoja.
Karibu ndani ya Data Sports. Mimi na mwenzangu nguvu David Kampista tunao mengi ya kimichezo ambayo tunakwenda kuyajadili sasa hivi. Kampista, ngoja kwanza. Umeniambia Simba wana hoja kwa ya wao kuingia, yani kwa nini wengine wanaingia bure?
Yeah. Wao wanahoja kwa msingi wa kuondoa yale mazoea. Unajua mazoea hujenga tabia. Itafikia hatua mashabiki wa mpira Tanzania wao ndo wakawa wanawaendesha viongozi. Na hawa ndio mara nyingine wao wanasema bwana wao wanatengeneza faida, wao wanafanya nini, lakini kuna nyakati wataweza kusema bwana tunahitaji na usafiri, tusafiri kwenda kuisupport team Mbeya, sijui Mwanza, kwa sababu ya mazoea.
Sure. Sure.
Sikatai kwamba mashabiki wamekuwa na mchango mkubwa kwa hizi club, lakini kwa hoja ya Simba Sports na waelewa, lakini unaweza kurejea kwenye takwimu za mashabiki kuhudhuria kwenye mechi kadhaa zilizopita. Kuna mechi ambayo na tafiti na hiyo takwimu kwamba mechi dhidi ya Pamba Yanga waliingiza milioni 4.
Game dhidi ya Pamba.
Kwa hiyo kuna mechi ambazo Yanga hawajaingiza mechi wameingiza milioni 8. Kwa hiyo Yanga wanaweza kusema, okay, tuweke viingilio tupate milioni 8 au 10 au 15, halafu tupoteze labda bilioni ambayo wataipata kwa kuingia makundi.
Kwa kuingia makundi ya.
Kwa hiyo ni trick. Yaani kumbe inawezekana Yanga wanajaribu kuangalia pesa ambayo wanaweza kuitengeneza nje, kwa sababu mechi hizo ambazo wametoa zilikuwa ni free, ni mechi ambazo zilikuwa zinawapelekea wao kupata fedha zaidi ya kiingilio cha mashabiki. Kwa hiyo wanachokihitaji Yanga ni msukumo ama hamasa ya mashabiki ambao watajazana uwanjani kwenda kuwa motivate wachezaji, kuwapa pressure wachezaji wa perform kwa kiwango cha juu, ili wakifuzu wataenda kuchukua mzigo mkubwa.
Okay.
Na ndio maana bure zote hizo ambazo zilijitokeza ni zile ambazo zilikuwa zinahusisha michuano ya kimataifa, kwa sababu kuna fedha ambayo inapatikana kupitia ushiriki wao kwenye mashindano hayo, kwenye hizo stage.
Oh, Kimataifa.
Kwa hiyo unaweza okay, upate milioni 300 sawa, lakini usifuzu.
Usifuzu. Hiyo hatari hiyo.
Kwa hiyo unaangalia ukifuzu unaenda kupata bilioni 1.5 au bilioni 2.
Yaani hapo tunarudi ki organization tu kwanza.
Kwa hiyo lazima uwaze kikubwa. Kwa hiyo unaweza kuwasifu Yanga kwamba
Yeah, sure. Kikubwa.
wamewaza kibiashara zaidi, hawajawaza kilayman, yani hawajawaza kawaida, wamewaza mbali. Kwa hiyo inawezekana wanaikosa milioni 300, 400, lakini wanaenda kuipata bilioni 1.5.
Kwa hiyo Simba hayawahusu.
Hata Simba wenyewe wanajua kuna nyakati mbona Mohamed Dewji alipunguza kiingilio mechi ya kimataifa.
Yaani mimi ninachosisitiza Simba ya Yanga hayawahusu.
Hawa ya lazima yawahusu. Lolote ambalo litafanywa na Yanga Simba itawahusu, lolote litafanywa na Simba Yanga itawahusu.
Sasa turudi kwenye hizi klabu zilizoingia hizi, klabu 10 bora barani Afrika. Moja ya kitu ambacho mimi Kampista bado nashangaa sana. Nilikuwa najiuliza. Bingwa wa Champions League ndio anaenda kuwa klabu bora barani Afrika. Si ndio? Nimepitia pale miaka 5 iliyopita. Al Ahly ndo alikuwa klabu bora barani Afrika, naye ndo bingwa wa Champions League. Kidogo hapo alikuja akaingia Wydad. Sasa hivi ameingia Pyramid. Kuna umuhimu gani sasa wa kuweka hivi vilabu 10? Yaani kuwaweka kwenye mfumo wa competition wakati wanajua yani anaenda direct winner ni huyu.
Yaani kwa sababu pia kuorodheshwa pia ni credit. Kuorodheshwa pia inakwenda kukumotivate. Kuorodheshwa pale kuna mfanya, kwa mfano leo Simba wanazungumzwa, obviously hawatoenda kuchukua hiyo tuzo, lakini kuwa miongoni mwa klabu bora kuwania tuzo, hata wewe ukiorodheshwa kwenye watangazaji bora vijana wanaochipukia, inawezekana mtangazaji bora kijana akawa let's say Ibra Kasuga let's say, lakini ukaingia kwenye top 5 pale, tafsiri yake wewe utaanza kumfuatilia Kasuga anafanya nini, fulani nani anafanya nini, sijui Norat Mohamed anafanya kipi, ili na wewe uje kupita kwenye njia ambazo labda zitakufanya uwe bora zaidi.
Ile top 5 ya. Kwenye njia zake, yeah.
Kwa sababu ukishafahamu washindani, ukishafahamu wanaofanya vizuri, ukaanza kuwafuatilia, kutakuhamasisha wewe kutengeneza kilicho bora zaidi ili kukua zaidi. Kwa hiyo kuorodheshwa kuna maana kubwa na tafsiri kubwa kama utakuwa positive. Na obviously kutajwa pale kwenye soko, huwa naangalia kuna kisimbuzi kitaji kibiashara ambacho tunatazama hizi mechi. Baada ya mechi ya Simba kuifunga Nsingizini, yale matokeo kupitia ile platform ambayo ni kubwa, tunafahamu kila duniani kote watu wanafuatilia kupitia hicho kisimbuzi. Nilishtua, bwana Simba ina stori zake inapita hadi huku, wanaizungumzia, you know, wachezaji wanapata hiyo platform, wachezaji wanaanza, watu wanaanza Simba, unajua.
Wanaipitisha hadi huko ya.
Kwa hiyo klabu yako kutajwa kwenye platform kubwa na kwenyewe kuna value inaongezeka. Kwa hiyo sio lazima ukawe mshindi, lakini kila mmoja anafahamu kwamba Champions League ni mashindano magumu zaidi kuliko Confederation.
Yes. Sasa mimi naona kama kuna
Au itamani kuwe na category ya kwamba
yeah, yani of course kwa sababu sasa huku niweka tu hapo, labda kwa sababu hiyo umesema sababu ya issue za biashara tu, yani branding it's okay, lakini nafika swala la kuniweka tu pale afu then sipati chochote na ina.
ndio maana yake upambane uende kule, kwa sababu wote tunakubaliana kwamba Confederation ni mashindano ambayo sio makubwa kama Champions League.
Mfano cha Champions League ya.
Maana yake unapaswa kupambana uende kule. Otherwise tukisema tutenge hivi, si ndio unaona kina Sevilla. Sevilla wakawa ni timu ya Europa. Wanatakiwa ukue, lakini ukishasema kwamba ni huku ni huku,
Na wale wenzetu wanaga maswala sio kuweka kwenye category hamna.
no.
Ile siku ya kutoa tuzo.
Tunahitaji pale juu.
Yani
Yaani kila timu inatakiwa kushindania mashindano makubwa.
okay.
Yes. Sasa Europa ile ni kwa ajili ya ujifunze, uongeze jitihada, uwe pale.
Europa.
Uwe UEFA Champions League, yes.
Maana yake ndo Confederation ya Confederation yetu sisi huko.
Yes.
Bwana Kampista, tumalizie na Kapombe. Mimi Kapombe alivyotajwa sikuwa na shida. Lakini nikawaza kwa nini Kapombe? Kapombe ni beki unajua. Yaani kwa nini hajatajwa Hawa? Kwa nini hajatajwa Mpanzu? Sio, unanielewa eh? Yule alipiga chuma ya kwanza ile game ile 2-2-0 kule Morocco, anakuja huko RS Berkane alikuwa nani? Alikuwa ni Mpanzu, Mpanzu Mutale ile. Ilikuwa ni Mutale, assist inatoka kwa Mpanzu, si ndio?
Yeah.
Ile goli alilofunga Simba pale Zanzibar. Nikawaza kwa nini CAF hawajamweka Mpanzu au hata Kamara? Maana Kamara amecheza vizuri sana kwenye hii michuano. Yaani kwa nini waende kwa Shomari Kapombe? Mchezaji hata ambaye wengine ni kama vile hawajafikiria kabisa.
Sasa ndio ugonjwa ambao hata wachambuzi hapa Tanzania tunao. Takwimu ni assist na magoli. Ndio takwimu bora ambazo zinapelekea watu wampe tuzo mchezaji fulani.
Mchezaji ya. Sio mchango.
Takwimu pekee ni assist na magoli, zile takwimu ambazo zimejipambanua. Magoli unajua kadhaa, assist inajulikana kadhaa. Lakini involvement ya mchezaji kwenye mchango wa timu kupata matokeo watu wengi sana kwa Tanzania imekuwa ni changamoto. Ndio maana hata tuzo ya mchezaji bora wa mwezi pia imekuwa ikileta kizungumkuti.
Sasa mwezi uliopita mpewa na Diarra.
Jigi. Maswali kwa mengi. Kwa sababu ya mchezo fulani. Sio nini, lakini sasa kile tunasema kwamba ndio kipimo sasa cha kuona kwamba okay, leo kama CAF wamemuona Kapombe na sio Jean Charles Ahoua wala Elie Mpanzu ambao mmezoea. Kwa mfano angekuwa ni Mpanzu ama Ahoua mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii.
Pangechangamka, sio maana nimekuuliza hilo swali. Yaani pangechangamka sana.
Asante CAF kwa kutokuwajumuisha wachezaji.
Kwanza
Watu wangeweza kuleta dharau kwa wachezaji wengine ambao wameperform.
au sababu unajua nimewaza sana unajua Kampista.
Umewaza, of course, umewaza vizuri na wewe umeuliza swali zuri kwamba watu wanaangalia consistency, namna amecheza michezo mingapi kwa kiwango kile kile, amezuia kiasi gani timu isifikiwe.
Yaani nimewaza sana yani why Kapombe?
Ame overlap kiasi gani kwenda kutengeneza nafasi kule juu. Lakini pia wakina Ahoua kwenye position ambazo wanacheza, kuna wachezaji ambao maybe wamekuwa na takwimu bora kuliko wao.
Okay.
Wamekuwa na of course.
Inawezekana.
Kwa hiyo lakini ingekuwa ni kibongobongo kaka Kapombe usingemuona. Wallahi wa bilahi nakwambia.
Yani of course kuna vitu kama hivyo ndo ambavyo sasa tunavizungumza.
Wa usingemuona hata kidogo. Sasa kwa sababu sasa hivi baada ya hii kwenye kikosi bora cha msimu uliopita ambao sijui kitatangazwa lini, Kapombe ataingia.
Na hawezi kukosekana.
Na watatamani kumweka hata kwenye tuzo ya kuwania tuzo bora mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu.
Hawezi kukosekana.
Kwa sababu baada ya CAF kuwashtua.
Sema Kampista, Afrika na mambo ya ajabu sana. Unakumbuka zile tuzo zilizotoka, sijui sikumbuki ulikuwa ni nafikiri ni mwaka huu. Tuzo zilizotoka Ronwen Williams akachukua mara mbili goalkeeper bora wa Afrika na goalkeeper bora sijui wa michuano ya ndani. Then kwenye kikosi cha mwaka Ronwen Williams hakuwepo.
Yeah.
Sio kama unakumbuka vizuri.
Yeah.
Sasa Afrika na yenyewe huwa ina hiyo, yani ina hizo magic zake, yani kwamba unaweza ukamwona mchezaji amepewa tatuzo ya kwamba huyu ni mchezaji bora, alafu inafika swala la kikosi bora unaweza usimuone huyo mchezaji. Kwa hiyo yani ni vitu fulani.
Of course, lakini ni changamoto, but kuna namna ambavyo kuna uhalisia. Unajua football ni mchezo wa maoni. Kwa hiyo maoni, kuna wataalamu, unajua kuna majopo wenzetu wakawa na majopo ambao wameenda. Sisi kwetu bado ndo tunaelekea huko. Tanzania hata hiyo tumepiga hatua, lazima tujipongeze. Kuna nyakati hata zile kamati zenyewe ambazo zilikuwa zinatolewa ilikuwa ni vichekesho. Lakini kadri siku ambazo zinakwenda nafikiri tunaendelea kuimarika. Tunajifunza. Lakini Afrika tutoka vichekesho vingi sana.
Hapo kwenye vichekesho ibidi nicheke.
Watu tuendelee kuheshimu tu walioteuliwa basi hiyo wakati mwingine wanatuletea vichekesho.
Bwana, nakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na mimi na mwenzangu wa nguvu David Kampista. Tumezungumza mengi sana na mazuri. Pengine una maoni yako ambayo ni mazuri zaidi kuliko ya kwetu, unaweza ukaweka tu chini hapo kwenye comment. Asante kwa Pako ambaye alisimamisha vizuri kamera yake, tumeng'ara, tumependeza. Na asante kwa wale wote ambao walikuwa nyuma ya kamera kusaidiana na Pako.
Oh yeah.
Paka wakati mwingine.
All right.